Swali jingine muulizaji anasema imekuwa ni desturi kwa wanaume wengi wakati wanapooa kwamba ni lazima kumkuta mwanamke akiwa ni bikra. Hata imewahi kutokea mara nyingi wanaume kutoa talaka siku hiyo hiyo ya harusi baada ya kumkuta hana ubikra. Kama inavyojulikana kuwa bikra ni maumbile ambayo hata kuna wanawake wengine huwa hawana na wengine hupatwa na baadhi ya matatizo na hata yani kuondokwa na hali hiyo kabla ya kuolewa. Suala hili huwatatiza sana wanaume na tungeomba maelezo yenye ufasaha zaidi. Jawabu ya mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikh Ahmed bin Hamid Khalili hafidhahullah wa raah ni kwamba anasema huo ubikra si lazima uwe umeondoka kwa mtu kufanya yani tendo la ndoa, lakini kuna sababu nyingine mbalimbali zinaweza kupelekea mwanamke akatokwa na ubikra. Kwa hivyo anasema jambo hilo lazima lizingatiwe. Haifai wala haijuzu kumtuhumu mwanamke aliyokuwa hana hali hiyo kwamba moja kwa moja amefanya kosa la uzinifu kwa vile hajawahi kuolewa, kwa sababu hali ya ubikra inaweza kumuondoka mwanamke hata ikiwa atapanda kipando kwa muda mrefu, kwa ule ilikuwa ni kipando kwa mfano cha ngamia na mfano wake. Lakini hata kwa mfano hali ya kuchupa, anasema wakati mwingine vile vile kuchupa kunaweza kukampelekea mwanamke kuondoka na hali hiyo, au hata ikiwa ni hali ya maradhi imemkuta mwanamke yanaweza yakamuondolea ubikra. Kwa hivyo anasema haimjuzii kabisa mwanamume kumdhania vibaya mke ambaye kamuoa akamkuta hakuwa katika hali ya ubikra, akamdhania moja kwa moja kwamba alifanya machafu. Anasema Samahat Sheikh kwamba haimjuzii kabisa, lakini ikiwa ataamua kubaki na mke huyo basi anatakiwa kabisa asije akamdhania vibaya. Ama ikiwa kashurutisha kwamba mwanamke lazima awe bikra na akamkuta sio bikra, anatakiwa asimdhanie kama tunavyosema vibaya na asimtuhumu kwa machafu. Lakini ikiwa kaamua kubaki naye, anayo haki ya kutaka arudishiwe ile tofauti ya mahari baina ya mwanamke aliyekuwa bikr na mwanamke aliyekuwa mjane. Inajulikana kwamba mwanamke aliyekuwa mjane mahari yake inakuwa ni kidogo kuliko mwanamke aliyekuwa bikri. Kikawaida inakuwa ni hivyo. Kwa hivyo ikiwa yeye alishartisha mwanamke anayemwoa awe bikr na akamkuta kwamba sio bikr, anayo haki ya kudai arejeshewe tofauti ya mahari, ikiwa mwanamke huyo alikuwa amewahi kuolewa kabla, lakini yeye akawa hakuambiwa na yeye alishurutisha awe hajaolewa. Ama ikiwa hajawahi kuolewa, basi kama tulivyosema hatakiwi kabisa amdhanie machafu, na kwa hivyo yeye mwenyewe ikiwa atakuwa ataamua kumwacha, amwache kwa wema na ihsani bila kumtuhumu, na vile vile ikiwa ataamua kubaki naye, basi vile vile akae naye kwa wema na ihsani, wala asimtuhumu machafu. Hiyo haimjuzi kabisa na ni haramu. Wallahu.